So hi guys, welcome back to our YouTube channel and it's a girl Winifrida Macha. So leo it's a good day. Nataka kushare my success story. Miaka 6 ya mahusiano na mafanikio yake. Lakini leo nataka kushare vitu ambavyo nimejifunza ndani ya hiyo miaka 6 kuhusu mahusiano. Cha kwanza, ukitaka kuwa na amani, ukitaka kufanya maamuzi ambayo ni magumu, ukitaka kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, ukitaka huyo, ni lazima usali. Ni lazima iwe ni lifestyle yako. Ni lazima ushike sana imani yako, uifahamu, uwe karibu na Mungu wako, utengeneze mahusiano yako. Hivyo hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Lazima usugue goti namna ambavyo inavyotakiwa. Mimi sisemei kwa watu ambao wamekuwa miezi 6, miezi mingapi, lakini define wewe mahusiano na Mungu yakoje and work on that. Kukua binafsi. Kujifanyia kazi mimi binafsi. I think kukua binafsi ndio neno ambalo ni sahihi. Hakuna namna ambavyo unaweza ukasogea ikiwa hautaki kukua. Na kukua tunamaanisha kubadilika, kukubali, kuendelea, kusamehe, kubeba. Hivyo vyote ni ukuaji binafsi. Ufahamu namna ya kumanage hasira zako, ufahamu namna ya kuelezea kuhusu hicho ambacho unachokitaka, ufahamu na wakati gani ambapo unatakiwa kuongea na wakati gani ambapo hauwezi kuongea, uelewe hali ambayo mko nayo. Yaani hakuna namna unaweza ukatoboa ikiwa hautaki kukua binafsi. So kupunguza matarajio, kufahamu kwamba huyo ambaye uko naye ni binadamu na kuna wakati atakuwa kwenye ubinadamu wake, atakukwaza, atakukosea. Kuna wakati ambapo utamwambia atasikiliza, kuna wakati ata prioritize mtu mwingine tofauti na wewe, kuna wakati atakuacha akakwambia anaenda kuangalia mpira. Yaani ufahamu huyo mtu ni binadamu, ana jana, ana leo, ana kesho, anabadilika. Kwa hiyo kupunguza matarajio kwenye hayo mahusiano, kupunguza matarajio kwenye hayo mahusiano yako. Uishi reality. Reality. Na namna. Ikiwa hutaki kuishi uhalisia, then kila wakati utakuwa unaumia, kila wakati utakuwa disappointed, kila wakati utakosa amani. So punguza matarajio, ishi kwenye uhalisia wa wakati. Mawasiliano ndo moyo wa hayo mahusiano. Ikiwa kuna kitu ambacho unachokitaka, wasiliana. Ikiwa kuna kitu ambacho hutakitaki, wasiliana. Ikiwa una matarajio fulani juu ya wakati ujao, wasiliana. Ikiwa umekwazika, wasiliana. Yaani kitu chochote wasiliana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akasoma akili yako. Hakuna mtu ambaye anaweza akasoma kwamba okay, Winnie anahitaji chocolate sasa hivi. Hakuna mtu ambaye anaweza akafikiria kwamba okay, una shida na 20,000. Ikiwa una kitu ambacho kwamba okay, so here's my man, anaweza akasikiliza akajua ninapitia nini wakati huu. Hakuna mtu mwenye muda huu. Especially ukikuta una watoto tayari. Hakuna huo muda. So it's better communicate clearly kwamba hichi ndio ninachokitaka kwenye birthday yangu, babe, nilikuwa nafikiria naomba nimepungukiwa kidogo, naomba uniongezee 50,000 ninunue simu. Hivyo it's simple na itakupunguzia maumivu ambayo haya. Boundaries, know your lane. Jua wewe ni mke, ni mama, basi kutafuta umaarufu kwenye maisha ya huyo mtu. Wewe sijui ni nani, know your boundaries. Wajua wewe ni nani, unapaswa kufanya nini kwa wakati fulani, hivyo vitu vingine wachana nao. Lakini na yeye ajue yeye ni nani na anatakiwa kufanya nini kwenye maisha yake, hivyo vitu vingine achane navyo. Hautaweza kuhandle vyote, hautaweza kuwa sehemu zote kwenye maisha yake, so it's better you have boundaries. Anatakiwa kufanya nini na hatakiwi kufanya nini. Lakini vitu gani ambavyo unatakiwa kufanya, vitu gani ambavyo hutakiwi kufanya. Mkiwa kwenye public, vitu gani unatakiwa kufanya, vitu gani ambavyo hutakiwi kufanya. Mipaka kwenye kila kitu. Nafahamu wewe mipaka yako, especially kwa sisi wanawake. Hatufahamu mipaka yetu. Wewe unataka kuwa maarufu tu kwa sababu ni mke wake, kwa sababu ni girlfriend wake. You want to be everywhere, everywhere. Hapana, tafuta sehemu yako, kama ni mke, kama ni mama, shikilia kwako. Hivyo vitu vingine vya kuwa dada, vya kuwa msemaji, vya kuwa kama mama yake, utakufa. Maarifa. Zamani mimi nilikuwa simuelewi Chris Mauki. Zamani nilikuwa simuelewi Deus Ukambe. Zamani Aunty Sadaka hakuwaga mtu wangu kwa sababu nilikuwa nafikiri wao wako kwa ajili ya watu fulani. Lakini mimi nakwambia, if unataka kusogea, tafuta maarifa, jifunze, tafuta group la watu ambao utakalokuwa wanao align na values zako na maono yako. Usifanye maisha ya mahusiano, especially mahusiano ambayo ni ya muda mrefu kama ndoa, mahusiano ambayo unaishi yana involve watoto na hao watoto wanahitaji future. Usikae peke yako. Hicho kitu mimi nimekifanya for quite some time na naweza kukwambia ilikuwa ni tough. Sikuwa na sehemu yoyote ambapo mimi ninaangalia, sikuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa ananishauri, sikuwa na, it was tough.
It was tough. Mpaka baadaye nikaja nikagundua, okay, Winnie, hauwezi ukafanya maisha peke yako. Wewe sio kisiwa. Tafuta sehemu ambapo utajifunza, tafuta sehemu ambapo mtu atakumentor, tafuta sehemu ambapo utakapokuwa unapata knowledge namna ya kulea watoto wako, tafuta sehemu ambapo utakapojua namna ambavyo mwanaume anavyofikiria, tafuta sehemu ambapo utakapojifunza kuhusu mapishi. Hivyo kila siku you have to be updated, kila siku, na usichoke kujifunza. Ikiwa unasikia mtu anasema kitu cha kijinga, just listen. Huwezi kujua kinaweza kukusaidia. Jifunze kuhusu kuweka nyumba yako safi, jifunze kuweka kila kitu safi. Kila kitu ni kujifunza, hakuna shortcut. So hizi ni masomo ambayo mimi nilijifunza kwa miaka 6 ambayo nimekuwa kwenye mahusiano na kwangu naona nimepiga hatua na ni moja kati naweza nikasema kwamba ni moja kati nimepiga hatua na naweza nikasema kwamba ni mafanikio ambayo nimeyapata. Siwezi nikasema mafanikio ya gari, siwezi nikasema mafanikio ya nyumba au ya kitu kingine, lakini mimi nakwambia mafanikio ambayo wewe unayohitaji ni kuwa na amani, furaha, upendo, uone watoto wanacheka. Hayo ni mafanikio ambayo hayaandikwi kwenye kitabu, hayaandikwi popote pale, lakini kuna certain level ukifika, hayo tunayadefine mafanikio.